Mimi kwa jina naitwa Edward Francis Mwalongo, ni mbunge wa jimbo la Njombe Mjini, na jimbo la Njombe Mjini ndio hapa mahala ambapo leo benki hii ya Mkombozi imeanza rasmi kutoa huduma kwa wateja na kwa wananchi wote kwa ujumla. Kwa kweli kwanza kabisa nimefurahi sana Mkombozi Benki kuja Njombe. Kuwepo kwa Mkombozi Benki kunaonyesha kwamba sisi Njombe ni wateja wa benki, tunajua huduma ya benki na tunahitaji kutumia benki kwa ajili ya maendeleo yetu. Mimi niwaombe sana wananchi wa jimbo la Njombe Mjini ambao mimi ndio mwakilishi wao, waje Mkombozi Benki wafungue account, waitumie benki hii kwa ajili ya maendeleo yao. Huduma ni nzuri, wahudumu ni wakarimu, mazingira ni bora sana kwa huduma za kibenki. Mkombozi Commercial Bank, ABankWithIntegrity.
Naitwa Joram Ismail Hongoli. Mimi ni mbunge wa jimbo la Lupembe. Kwanza mimi nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu kwanza tumepata benki ambayo kuhakikisha kwamba wakulima wanapata sehemu pa kuweka fedha zao. Sisi mkoa wa Njombe ni mkoa sehemu kubwa ni wakulima na wafanyabiashara ni wachache, kuna watumishi wa serikali. Kwa hiyo wote hawa wanahitaji huduma za kifedha. Na niombe wafanyabiashara, wakulima wetu na watu, kila mmoja mwenye shughuli mbalimbali wawe na utaratibu wa kuweka fedha benki.
Naitwa Maria Martin Makanta, ni mfanyakazi wa jimbo, niko kwenye idara ya Caritas na idara ya maendeleo jimbo. Kwa kweli najisikia vizuri sana kuwa kati ya wateja wa mwanzo kabisa ambao wamefanikiwa kufungua akaunti kwenye benki ya Mkombozi, na nimepokelewa vizuri sana na wafanyakazi na wahudumu wa benki ya Mkombozi, na kwa mimi nimefurahi sana kwa tawi la benki ya Mkombozi kuja kufunguliwa katika mkoa wetu huu wa Njombe, na ni fursa nyingine ambayo imeongezeka kwa sisi wakazi wa Njombe.